Halo wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Nilikutana na maswali ya wana wa Afrika. Mwana wa Afrika mmoja akaniuliza, Chionda, unazungumzia Kongo, hebu nisaidie historia ya Kongo. Nikamwambia Kongo kiufupi ilianza kujitengenezea utawala wake, ulikuwa utawala wa makabila, yani machifu na watemi, tawala ya taifa kubwa ambalo limegawanyika vipande vipande, kila kabila, ethnicity pamoja na koo zikawa zimejitenga, zimejiwekea utawala wao binafsi. Lakini utawala huu wa Kongo ukaenda, baadaye wakaja kuanzisha utawala wa himaya ya Kongo yenyewe. Himaya hii ya Kongo ilipitia mambo mengi, lakini himaya hii aliniuliza jamaa nimwanzie kumpa habari jinsi ukoloni waliingia ingiaje pale Kongo. Wakoloni Kongo walianza kuingia mwaka 1490 ndio wakoloni walivyoanza kuingia Kongo, tuseme karne ya 14 kwenda karne ya 15. Wakoloni wa kwanza kuingia Kongo walikuwa Wareno. Kongo hii tunayoiongelea leo ni Kongo inayojumlisha Kongo Brazzaville, DRC, Angola pamoja na maeneo mengine ya nchi zilizo jirani. Kongo, mtawala wa Kongo aliwakaribisha Wareno anaitwa Nzinga Nkuu, pia anajulikana kwa jina Nkuu Ntinu. Nkuu Ntinu ndio cheo, jina la cheo au title. Alikuwa mfalme wa dola ya Kongo kaskazini mwa Angola ya leo mwanzoni mwa karne ya 15 hadi mwaka 1506. Yeye ndiye baba wa Alfonso wa kwanza, wanasema Mvemba Nzinga. Mvemba Nzinga ni Alfonso, huyu anaita Nzinga Nkuu, ndio aliotawala kuanzia mwaka 1470 hadi 1506. Huyu bwana Nzinga Nkuu ndio waliowakaribisha Wareno kuingia katika nchi ya Kongo kuanzia mwaka 1490, 97. Wareno wakaingia Kongo wakiwa na mikataba ya feki, mikataba isiyo halali ya udanganyifu, wakiwa na bunduki na vitu vyao vya kisasa vya Ulaya. Wakamvaa bwana Nzinga Nkuu akakubali kuingia nao mikataba ya kibiashara. Wareno wakamwambia bwana Nzinga, ili kushirikiana na sisi inabidi ubadilishe jina lako na taifa lako na wewe mwenyewe dini yako uibadilishe. Bwana Nzinga Nkuu akawa Mkatoliki na akabadilishwa jina akaitwa Joao wa kwanza. Joao wa kwanza Nzinga Nkuu akatawala mpaka mwaka 1506 akaja kumpa utawala mwanawe Mvemba Nzinga au anaitwa Alfonso the First. Alfonso naye akachukua jina la Alfonso wa pili, mtawala wa Ureno, na dini akachukua. Huyu Alfonso ndio mtu ambaye alipigia upatu usambazaji wa dini ya kimagharibi katika Kongo. Wakongomani wakapewa dini ya kimagharibi, wakafundishwa mila za kimagharibi, lakini huku wakifundisha mila za kimagharibi na taratibu zao na elimu za kimagharibi, wakiendelea kuiexploit Kongo. Kongo haikuanza kuibiwa leo. Kongo wa Kongo kuanza kuuawa leo. Wakongo walianza kuuawa miaka mingi. Kutoka bwana Nzinga Nkuu akaja Nzinga Mvemba. Je, Nzinga Nkuu ushirikiano wake na Wareno kukubali wamishionari hiyo 1990. Wakristo wa kwanza wa Kongo walifika Kongo mwaka 1483 chini ya Diogo Cao. Diogo Cao ndio mtu wa kwanza Mreno kutia mguu ndani ya Kongo. Nzinga Nkuu alikuwa na wamishionari na mabalozi wa Ureno na kufanya mazungumzo ya kirafiki. Yaani Wareno walikuja kirafiki, lakini kila urafiki wao unapoendelea, siku zinavyozidi kusonga mbele, ndio uadui ulivyokuwa unatengenezwa.
Mwaka 1991 alikubali kubatizwa na kuchukua jina la Joao wa kwanza kwa heshima ya Mfalme Joao wa pili wa Ureno. Biashara na Ureno, kubadilishana bidhaa, sio watumwa awali. Kwanza kabisa hakufanya biashara ya utumwa, kwa sababu Afrika kihistoria haikuwa na biashara ya utumwa. Na Wareno walipoingia wakaingia kwa biashara sio ya utumwa, biashara nyingine za kawaida. Lakini siku zilivyokuwa zinakwenda, Wareno wakabadilisha gia angani, wakataka na biashara ya kuuza watu, kwa sababu biashara ya kuuza watu Wareno walianza maeneo ya Morocco pamoja na maeneo ya kutoka Zanzibar na pwani ya Mombasa. Wareno ndio watu wa kwanza kutambulisha biashara ya utumwa baada ya tangazo la Roma linaloitwa the Papal Bull kupitia kwa Papa Clement, Papa Ubani, wote hao walipitisha maazimio ya kuhalalisha kuuzwa kwa Mwafrika akiwa yeye sio mtu, wanasema asiyekuwa na moyo, sio binadamu, asiyekuwa na fikra za kujitatulia matatizo yake. Lakini maajabu makubwa wanasema sisi hatuna mioyo na sisi sio watu weusi, lakini walitukuta tukiwa na ustaarabu mkubwa na ugunduzi wa hali ya juu, tukiwa na sayansi, hesabu pamoja na uchumi uliostawi na kilimo cha irrigation cha umwagiliaji. Otepu Amenra.